John 15 ni utangulizi. John 15 kuanzia 1. John 15 kuanzia 1 mpaka 5 kama sijakosea, ama naizongezea mpaka 6 tupate utangulizi wa neno na kile Bwana anataka mchana mwema wa leo. John 15 from 1 to 7, na najua kama umefika hapo tunaendelea, na naomba watoto watulie, movements watulie. Biblia inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndio mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisiloweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu wakakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa, ombeni lolote nanyi mtatendewa. Jina la Bwana na liinuliwe. Leo nataka kuongea kuhusu spiritual connection. Spiritual connection ni kuunganishwa katika ulimwengu wa roho kupitia kwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama mtu hajapata hii connection ya kiungu, ni vigumu sana kuzaa katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa asili. Mara nyingi tumefanyika kuwa tasa katika ulimwengu wa asili, tunajaribu na hatupati, tunafikia mahali tunashindwa, kwa sababu katika ulimwengu wa roho hatujaunganika na Bwana. Mtu anaweza sema nimeokoka na nikakiri. Ni kwa lipi ama kwa vipi ninaambiwa kwamba sijapata hiyo spiritual connection? Nitaenda kufundisha na utapata jibu. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akaendelea kusema kwamba hamwezi kufanya jambo lolote, hamwezi kufanya jambo lolote pasipo mimi. Kumaanisha kwamba unapomwamini na kikaa ndanini mwako, kuna chemchemi ambazo yeye huachilia. Jina la Bwana na liinuliwe. Na zinapokutana na Roho wake Mtakatifu, unakuta maroho mengine yaliyo nje yanashindwa. Kwa sababu gani? Aliambia wanafunzi, na watuma mwende mkahubiri, lakini hapo kuna mbwa mwitu wakali. Nje ya maisha yetu kuna mbwa mwitu wakali. Ndio hao tunaita vikwazo, ndio hao tunaita visirani. Ni vipi utaweza kushinda vikwazo na visirani? Yesu akasema mahali pengine katika Mathayo kwamba makwazo hayana budi kuja.
Amen.
Haleluya. Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake anayeyasababisha, maana atafungwa jiwe la kusagia na tupwe motoni. Mtoni. Jina la Bwana na liinuliwe. Sitaki kuongea kuhusu makwazo, lakini nataka kukuambia jinsi utashinda makwazo. Wakati kuna spiritual connection, lazima unaweza kushinda makwazo. Unaweza kasirika. Hata mimi huwa nayashinda. Mara nyingi hata nikiwa hapa kuna mengi tu yanakuja hivi vile. Lakini ukiwa na connection ya kiungu unashinda makwazo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Yesu akasema usipokaa ndanini mwangu hamtaweza jambo lolote. Kumaanisha kwamba asilimia 900 kwa mia ni hali ya makwazo yenye imeachiliwa duniani. So kama utashinda, lazima uwe connected kwa mbingu, maana mbingu ndio zitakuwezesha kushinda chochote ambacho kiko chini ya jua.
Amen.
Shetani alikuwa mbinguni, alikuwa ni malaika kulingana na Ufunuo Yohana, na aliitwa Lucifer. Sekeshe bijwiri navyo vangu angu tupilwando nyuma. Akiwa mbinguni aliitwa malaika Lucifer. Amen. Amen. Na alipoleta makwazo mbele ya Mungu, akaingiwa na kiburi, akataka kukwaza Mungu, ndo akaangushwa. Biblia yangu inaniambia katika Ufunuo Yohana ya kwamba naliona joka mkubwa akiangushwa kama umeme duniani. Kwa hivyo makwazo chini ya jua hayataisha, maana mwenye kukwaza tuko naye mahali hapa. Amen. Amen. Shetani anatawala duniani hapa. Lakini nataka kusema kwamba Yesu ndio ako na nguvu ya kutawala duniani hata na mbinguni. Ndio maana nasema kunako uwezekano tukashinda makwazo. Yesu akaja na ujumbe akasema kwamba mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ni mkulima. Kila tawi ndanini mwangu lisilozaa, linalozaa hulisafisha likazidi kuzaa zaidi. Kwa hivyo kama ndanini mwako unapenda utakaso, unapounganishwa hiyo spiritual connection, Yesu anazidi kukutakasa. Kweli makwazo yatakuja, lakini unasikia damu ya Yesu ikitenda kazi. Haleluya. Nasikia kutakasika. Dakika moja unakasirika kama mwanadamu kwa sababu ya makwazo. Maana hata Yesu mwenyewe alikasirika. Naweza kuambia nini alikasirika? Wakati alikuta watu wanafanya biashara ndani ya nyumba ya babake, aliact kama mwendawazimu. Meza kama hizi nazivingirisha kabisa, tupa watu nje. Lakini kwa njia moja tena akajirudia, akarudi katika njia ya kiungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo nataka kusema kwamba hatuwezi kufanya jambo lolote bila Bwana Yesu. Ndiposa katika kila hali yeye ukiwa naye anakuwezesha kushinda majaribu ama makwazo. Kwa sababu gani? Makwazo hajawekewa mahali fulani ndio atakaa eti kanisani. Shetani anatembea kila mahali kama vile Yesu yuko kila mahali. Amen.
Amen.
Kwa hivyo inaweza kuwa ndani ya nyumba ukakwazwa. Mungu akusaidie sana ushinde. Haleluya. Uvue vazi la makwazo na uvae vazi la kiungu. Na hiyo tunaweza kupitia kwa spiritual connection. Wakati umeunganishwa na Roho, ukaunganishwa na Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Wacha nilete watu wengine ambao waliweza kushinda makwazo. Fungua nami Luka Mtakatifu 5. Ujumbe unatoka hapa. John ilikuwa ni utangulizi. Ni kuonyesha kwamba hatushindi jambo lolote pasipokuwa na Bwana Yesu. Tukiwa pamoja na yeye, mambo yatainuka. Hata wanafunzi waliingiliwa na makwazo mahali pengine katika Marko. Wanasafiri, makwazo ya baridi yakaja. Lakini ainuliwe Mungu, maana Yesu alisimamisha hayo mawimbi na kukawa na ushwari. Luka 5 ndio hapo ujumbe unatoka, na nitaomba watu watulie tafadhali. Biblia inasema kwamba ikawa makutano waliposonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye aliyekuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akitaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, "Tweka mpaka vilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki." Simon akajibu akamwambia, "Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu." Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakapungia mkono washirika wao waliokuwa karibu katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama. Simon Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishikwa na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana Zebedayo, waliokuwa washirika Wa Simeon. Yesu akamwambia Simeon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hapo walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakacha vyote wakamfuata. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwanza kabisa Yesu aliahidi wanafunzi ya kwamba yuko pamoja nao hadi ukamilifu wa dahari. Kwa sababu gani? Alijua njiani hakukosekani nini? Makwazo. Hapa nakuletea Simeon Petro, ambapo kwa wakati wa kwanza anakutana na Bwana Yesu na alikuwa bado hana connection ya kiungu na huyu Bwana Yesu. Kwa mara ya kwanza Yesu anatembea akiwa mahali pale Genesareti, na akaona wavuvi wameegesha vyombo vyao kando ya bahari, na alipoenda mahali pale akakuta ya kwamba na kina Petro Simeon walikuwa wamechoka ndani ya mioyo yao kwa sababu ya makwazo yenye walikutana nayo. Wendikawa lako ni kwazo kwa ajili ya ndoa, ni kwazo kwa ajili ya mtoto school fees, ni kwazo kwa sababu wajaribu kutafuta kazi na huwezi fikiria. Lakini nataka kusema kwamba Mungu ni wa ajabu. Unapokuwa na spiritual connection, uendekawa ya mambo ambayo uliyajaribu kuyafanya jana ukashindwa kuyafikiria ama ukashindwa kupata ufanisi, wakati Yesu ameingia ndani, hakika unapata ufanisi wako. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akafuata kina Simon Petro. Najua wakati huu alikuwa anatafuta wanafunzi, lakini nataka kusema kwamba Mungu huja kwa njia yenye wewe huijui wala huitambui. Jina la Bwana na liinuliwe. Njia ya Mungu siyo njia yangu, wala njia yako siyo njia ya Bwana. Ina Petro Simeoni inasema kwamba Biblia inasema kwamba kwa sababu walikuwa ni wavuvi wa kila siku, walizoea kazi hii ya uvuvi, lakini cha maajabu ni kwamba mahali kwenye Bwana anataka ukaconnect na mbingu, mambo huwa yako mazito. Jina la Bwana na liinuliwe. Unapoona mambo ni mazito kwa upande wa Mungu, Bwana anakutafuta uconnect na mbingu, ndo mambo yawe ya kitofauti. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akamfikia Petro Simeon akamwambia kwamba naomba mbebe nyavu zenu muzipeleke pale mahali katika ufuo wa pale mahali. Petro Simeoni akiwa amehangaika sana usiku wote kucha, hakuona kwamba kuna mtu hapa ananiambia jambo. Ndanini mwake aliona kuhangaika kwake, ndanini mwake aliona vile amekesha akaumia. Jibu lenye angempatia Yesu ni kwamba Bwana, tumekesha usiku wote hatujapata kitu. Najua kuna mtu mahali hapa mwenye amekutana na vikwazo akawa kama hana kitu. Umekutana na vikwazo ukaona haiwezekani.
Amen.
Kupitia kwa spiritual connection unaweza shinda vikwazo.
Amen.
Na spiritual connection tunaipata kupitia kwa neno. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Tunakonektiwa na neno ili tukapate mambo ya kiungu, tukapate majibu ya kiungu, tukapate upendo wa kiungu. Haleluya. Mambo yote tunayopitia katika ulimwengu wa asili tunaweza kuyashinda kupitia kwa connected. Ushindi uko katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Jibu lako liko katika ulimwengu wa roho. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Ndiposa Yesu akasema katika Yohana, hamwezi lolote pasipo mimi. Alijua kabisa kwamba mwanadamu unaweza hangaika, mwisho wa siku jibu linatoka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Zaburi 20 inasema kwamba jibu la mwenye haki huandaliwa kutoka kwa mbingu.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo wakati tuko na spiritual connection, lazima tunaanza kuona kwamba mambo ambayo hayajawezekana kwa macho ya dunia yanaanza kuwezekana.
Amen.
Ndiposa kila Inafaa uliangalie katika angle ya kiungu. Haleluya. Jina la Bwana na lipewe sifa. Haleluya. Kama unanielewa sema amen. Kina Petro, Simioni walikuwa ni wanadamu kama mimi na wewe, wakaweza kupitia changamoto hizo tunaziita vikwazo. Kidabdanaranga changamoto kilango chako sebona kwafanikilwa, lakini uchape cha kugudu. Eh? Unaona hapa kuna uzima, kumbe hapo ndio kumeandaliwa mauti. Sasa changamoto ama changamoto kwa Kidavidi ama dadirivanga hata vikwazo. Haleluya. Kina Petro, Simioni walizoea kazi yao ya uvuvi kila siku. Si kazi ambayo wameianza kwa siku ya kwanza, ni kazi ambayo wamezoea, nikawa inawapatia mapato. Lakini nimetangulia kusema kwamba Yesu akasema hamwezi fanya jambo lolote pasipo mimi. Ni kweli waliendelea, ni kweli Mungu aliwawezesha, lakini siku moja mambo yakawa kana kwamba hayatakuwa, ya kwamba wanajaribu kuvua samaki lakini kusipatikane samaki, kumaanisha kwamba huyu aliye juu ndo alijua ni wapi kuna hizo samaki. Wakati mwingi tunahangaika, lakini jibu lako liko na Mungu.
Amen.
Unapohangaika, yeye ndo anajua school fees mwisho wa siku zitatoka wapi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu makofi. Hamwezi fanya jambo lolote pasipo mimi. Kina Petro, Simon wakahangaika usiku kucha, wakajaribu kutupa nyavu zao ndani ya bahari ama ndani ya ufuo ambao walikuwa wameuzoea, lakini hiyo siku Yesu akataka kuonyesha kwamba hawawezi vua samaki bila Bwana Yesu kukubali. Haleluya. Wewe kuwa mahali hapa ni Mungu amekubali. Mimi kuwa mbele yenu ni Mungu amekubali. Maana hatuwezi fanya jambo lolote ikiwa mbingu hazijakubali. Ndio maana nimependa kufundisha ku spiritual connection, ya kwamba kila wakati uelewe ya kwamba uko kwa sababu ya Kristo, uko kwa sababu ya Mungu. Watoto wako wanasoma kwa sababu ya neema ya Bwana. Usije ukajivuna. Haleluya. Ndoa yako iko vizuri kwa sababu ya neema ya Bwana. Sekejikaba kifua. Memwano ache ukaenda. Memwano ache ukaringwa. Elimu moneka. Bado unahitaji Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kina Petro, Simioni watakesha, hakuna lolote. Hata alipoitwa na Yesu, Yesu alitaka kumconnect na yeye. Ndio anasema spiritual connection, ya kwamba ndanini mwako uliweke la msingi, ya kwamba huwezi faulu jambo lolote pasipo huyu Yesu.
Amen.
Watu wamesifu crusade wakasema ilifanyika vizuri, imekuwa ya kufana, watu wamekula vizuri, ni sawa. Lakini kuna mmoja ambaye tulimwita the unseen guest in heaven.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi. Ya ajabu ni kwamba Yesu haonekani, lakini unapomhusisha kazi zake unaziona.
Amen.
Ndio maana nimeimba hata kama sikuoni, lakini naona unavyotenda Bwana. Kwa sababu unapokuwa na spiritual connection, ukawa connected na huyu Bwana anayeitwa Yesu, lazima matendo yake unayaona.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Wakati mwingi tunaomba, Biblia mahali kwingine ikatukosoa, tunaomba lakini tunaomba vibaya ndio tupate. Sijui ni hivyo, lakini wakati mwingine ni kwamba unaingia kwa magoti ukiwa na hasira zako, labda unaomba kwa sababu ya kitu fulani, unaita Mungu kana kwamba yeye ndio amekukosea. Hapo inakuwa ngumu kupata. Lakini unapoita Yesu, unapomwita Yesu, mwambie Bwana, niko hapa siwezi, ni wewe nakuhitaji. Milango inaanza kufunguka. Pigia Bwana Yesu makofi. Mtu aliye na spiritual connection ni mtu ambaye amezoea kujishusha na akiwa anaelewa ya kwamba Pasipo Mungu yeye si kitu, na pasipo Mungu hawezi fanya chochote. Kwa hivyo ndio hapo mimi wanatoka, siwezi kusema ni mimi nimefanya. Haleluya. Huna nguvu ya kufanya lolote. Haleluya. Huna nguvu ya kujifanyia lolote. Kando hospitalini wale wengine ni watu wazima, lakini wanasaidiwa mpaka kuondolewa choo. Hapo utasema Mungu siwezi chochote. Na hapo inafaa hata ukienda chooni unajitambua kwamba bila Yesu singeweza jambo hili.
Yes.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hata kupeleka chakula kwa mdomo ama mocha mkaja mselombi. Eh? Mtu aliye na connection ya kiungu anajua ti chakula kuipata jamani ni neema. Kuna watu wameshindwa kufanya kazi the whole day na bado tupate msara ukapika meze. Lakini kwa poko acha buru. Dangu acha buru ni kufonde anao. Hata hujamwambia. Haleluya. Siwafanyi jokes msicheke. Lakini nataka kuwafundisha yani ile kutambua ya kwamba kuna mtu ambaye amehusika. Ndicho na hiyo nasema spiritual connection. Mtu ambaye yuko connected katika mbingu, yeye hujisahau, inabaki ya kwamba Yesu peke yake ndo anafanya kazi. Kwa hivyo Yesu alipokuta kina Petro, alitaka awaonyeshe ya kwamba hii kazi ya uvuvi si wao wenye wanaifanya, kuna Yesu ambaye anahusika ndo apate hizo samaki. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo kwanza siku ya leo hata ukiimba watu wabarikiwe, jua Yesu amehusika. Sasa kujipiga kifua. Hiyo inaitwa spiritual connection. You are connected. Ndio Mungu anaachilia upako na nguvu juu yako. Lakini mwanzo kuona nkabora niko ndo rasmi. Hata mwingine anaweza imba, I connect na Yesu. Sasa naimba tu na Yesu anamtumia. Haleluya. Jina la Bwana nalipewa sifa. Kila chombo, kila tawi lizalo hulisafisha likazidi kuzaa zaidi. Huwezi kujitakasa, ni Yesu huwa anatakasa. Jina la Bwana nalipewe sifa. Haleluya. Kina Petro, Simeoni wakaanza kulalamika, Bwana, usiku wote kucha tumekesha mahali hapa, tumeweka hizo nyavu na sasa hatujapata chochote. Hawakujua shida yao iko wapi. Walikuwa wanafanya kwa akili zao na maarifa yao. Ukifanya vitu kwa akili zako utagonga mwamba. Haleluya. Ukifanya kitu kwa maarifa yako unagonga mwamba. Lakini ukiwa connected na huyu Yesu, nakwambia utapata ufanisi. Watu watashangaa umefanikiwa vipi? Sisi tumekuwa hapa Dembo miaka yote, umefanikiwa vipi? Ukainua madhabahu yenye yanatajika kwa sababu ya spiritual connection. Katika kila step unafanya ndani ya maisha, hebu mwite Yesu, maana pasipo yeye huwezi kufanya jambo lolote.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Shida kina Petro, Simeoni waliona wao ni wavuvi ambao wamepata certificate, wanajua vile samaki huingia ndani ya nyavu, lakini Yesu alipoingilia kati alitaka kuwafunulia shida yao iko wapi. Shida ya Mkristo iko pale, akifikia mahali amefanikiwa, anaona nguvu yake. Usiwahi nguvu yako, vinaweza angushwa vyote ukabakia zero. Ndio maana unaona Ayub baada ya kuishiwa na kitu na kila kitu, bado aliconnect na mbingu, akamwambia Bwana, nilikuja bure na nitarudi bure. Hakata connection yake na Mungu kwa sababu vitu vimeenda. Jina la Bwana na liinuliwe. Bado lazima unafaa uwe connected katika kila sehemu, na Bwana atakuondolea majaribu ambayo uko nayo, kwa sababu anayaona. Biblia yangu inaniambia kwamba hatutajaribiwa kushinda nguvu zetu, na jaribu halikutupata sisi isipokuwa ni kawaida ya mwanadamu. Lakini katika kila jaribu Bwana ulifungulia mlango likatoka. Kwa sababu gani? Mungu connect na mwanadamu, maana yeye ni Mungu pamoja na mwanadamu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hivyo haifai ushindwe na hali.
Inafaa ukaweze connect na Yesu, usikie jibu gani atakupatia. Petro Simeon alianza kumwelezea Yesu ya kwamba tumekesha usiku wote, tena kamwita Yesu Bwana, jina kubwa kabisa, Bwana mkubwa. Bwana mkubwa, maana najua yeye ndo anashikilia anga yote na mbingu zote. Mpaka utambue Yesu ni Bwana mkubwa katika maisha yako, ndo hautaanguka. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndo mahali ambapo umekwazwa, anakusaidia kuondoa hivyo vikwazo. Petro Simeoni alimpatia hata Yesu title kubwa, Bwana mkubwa. Tumekesha usiku wote, tumejaribu yetu yote, tukafikia mahali tumeshindwa. Akili ya mwanadamu huwa inafikia mwisho, lakini akili ya Mungu huwa haifiki mwisho. Haleluya, haleluya, haleluya. Akaambiwa na Yesu, chukua ende uweke pale. Akasema, Bwana, tumejaribu tukashindwa usiku wote, tumelala hivyo hivyo. Kumbe Mungu aliruhusu, hakuruhusu samaki zipatikane ili kwamba awaconnect na Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya, awaonyeshe ya kwamba bila Yesu wao hawataweza. Jina la Bwana na liinuliwe. Kama unanielewa sema amen. Kwa hivyo bila Yesu hawezi kufanya jambo lolote. Lazima uwe connected na Yesu ndio mambo yafanyike katika ulimwengu wa asili na watu waseme ai gabonyeka. Maana hata kulima mvenya kumatukuni garama. Kwamba kubuke kulima borubu umwacho ida sejinchia. Mboga rifopo tureni borubu. Kaka na Jesu ola iromi ndiri da. Lakini bado Jesu abonya mboga rinawi. Haleluya. Hiyo ndio connection ya kiungu ambayo inavunja vunja kazi za shetani. Jina la Bwana nalipewa sifa. Wakachukua wakaenda wakaweka nyavu zao. Biblia yangu inaniambia kwamba iliweza kujaa, ikajaa samaki mpaka wakashangaa, wakajaribu kuvuta ile jarfi. Biblia inasema kwamba ikapasuka vipande vipande. Petro Simeoni akaogopa kwa yale matendo ya kiungu ambayo ameyaona. Jina la Bwana na liinuliwe. Hapa Yesu aliwatendea akiwa na wao katika ulimwengu, yani katika akiwa kabisa yuko physical, wanamwona kwa macho. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Samaki zikajaa, wote wakashangaa, mpaka Petro Simeoni akamwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Alijua ya kwamba mtu ambaye anahitaji spiritual connection haifai kuwa na dhambi. Yesu amekuja kujiunganisha na yeye, amwonyeshe matendo yake mema, lakini Petro Simeon ndani yake dhambi inamfanya inakata ile connection. Ni kweli matendo makubwa ameyaona, lakini ndani mwake ni mwenye dhambi. Haleluya. Wakati umetubu ukajiconnect na mbingu, kunako uwezekano mambo ambayo umeyaombea miaka nenda rudi, ukakuta Yesu akitenda. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Inafikia mahali sasa utambue ya kwamba Yesu ndio Bwana mkubwa. Haleluya. Narudia tena, Yesu ndiye Bwana mkubwa.
Amen.
Pasipo yeye hatutaweza jambo lolote.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Yesu akaambia wanafunzi, niko pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Lakini cha ajabu ni kwamba walifikia mahali kina Petro Simeoni wakasahau miujiza ambayo wametendewa na Bwana Yesu. Walikesha bila samaki, samaki nyingi zikaja, zikajaa mpaka nyavu zikakatika. Lakini kulifikia kipindi Petro akaanza kukataa Bwana Yesu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kumaanisha ya kwamba Yesu ameconnect nasi daima, lakini sisi ndio huwa tunakata connection. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Tunakata connection kupitia kwa dhambi. Unapokaa na dhambi ndani mwako, basi makwazo yametokea, utashinda yale makwazo, kwa sababu utainuka kimwili, na kimwili hakuna siku Kinashinda, kimwili huwa kinaharibu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kina Petro, Simioni, baada ya Yesu kuwatendea hiyo miujiza, ingefaa waendelee na connection, lakini bado kuna vile walianza kutatizika. Haleluya! Usitoke kwa connection ya kiungu kwa sababu ya makwazo. Haijalishi umeomba siku ngapi haujajibiwa, Yesu atakuja kuondoa hiyo kwazo. Jina la Bwana na liinuliwe. Aliweza kuwabariki dakika moja hiyo, hawakuweza kuamini kama ni wao walikesha bila chochote, na kwa dakika moja samaki wamejaa. Haleluya! Spiritual connection inatufanya tupate abundant blessings, baraka zenye zinavuka mipaka. Haleluya, haleluya! Asante kutoka mambo mali. Haleluya! Kumbe ni vile umeconnect katika ulimwengu wa roho na ukatambua Yesu ya kwamba yeye ndio Bwana mkubwa. Ukiona mtu na gari ambalo amebarikiwa kiungu, jua Yesu ni Bwana mkubwa. Hata na wewe anaweza kukubariki na gari. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Maana yeye huinua watu kutoka chini akawaweka katikati, tena akawainua na zaidi. Jina la Bwana na lipewe sifa. Kina Petro, Simioni hawakuweza kuamini ya kwamba ni wao walikuwa tupu, hawana chochote, lakini baada ya Yesu kuconnect na Bwana Yesu, mambo yanaweza kufanyika kwa urahisi. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Ni jambo la kushangaza. Usiku kucha watu wamelala bila samaki mmoja, lakini wakati wameconnect na Bwana Yesu, samaki walijaa ndani ya jafe ama ndani ya nyavu mpaka nyavu ile ikapasuka.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya! Nataka kukwambia kwamba kwa Yesu yote yanawezekana.
Amen.
Unapo connect katika ulimwengu wa roho, hata vitu vyenye unasema ni makwazo, Bwana huvibadilisha vikawa baraka.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya! Hata maadui wenye wanakuudhi, Mungu anaweza leta utukufu wake katika maisha yako na vyote vikabadilika kuwa baraka.
Amen.
Ingia kwa Yesu, connect na mbingu, connect na mbingu, maana huwezi jambo lolote pasipo huyu Yesu.
Amen.
Na kuanzia siku ya leo niandike kwa moyo wako, sidi mailago jingi bila Yesu.
Amen.
Haleluya. Nataka kukuonyesha mfano wa pili katika Yohana Mtakatifu, John 21. John 21, Biblia inasema hivi: baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simeon Petro na Tomaso aitwaye Pacha na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simeon Petro alimwambia, naenda kuvua samaki. Nao akamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni. Ila usiku ule hawakupata kitu. Hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kwamba ni Yesu. Basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Akawaambia, litupeni jarfe upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulifuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Basi yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda akamwambia Petro, ndiye Bwana. Naye Simon Petro aliposikia kwamba ni Bwana, akajifunga vazi lake, maana alikuwa uchi, akajitupa baharini. Na hao wanafunzi wengine wakaja katika mashua, maana hawakuwa mbali na nchi kavu, na yapata dhiraa 200 huku waliko okota lile jarfe lenye samaki. Basi waliposhuka pwani, wakaona huko moto wa makaa, na juu yake pametiwa samaki na mkate.
Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simon Petro akapanda chomboni, akalitupa jarfe pwani, limejaa samaki wakubwa 153. Na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarfe halikupasuka. Yesu akamwambia, njoni mfungue kinywa. Wala hakuna mtu katika wale wanafunzi aliyethubutu kumuuliza, unani wewe? Wakijua ya kuwa ni Bwana. Yesu akaenda akutoa mkate akawapa na samaki vivyo hivyo. Hivyo ndiyo mara ya tatu ya Yesu kuonekana na wanafunzi wake baada ya kufufuka kwake katika wafu. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu aliambia wanafunzi ya kwamba duniani, not duniani, but aliwaambia niko na nyinyi hadi ukamilifu wa dahari. Yesu anaponena hivyo, wakati mwingi nataka kusema Mungu ni mwaminifu. Jina la Bwana na liinuliwe. Tuko na kwa ujumbe wa spiritual connection. Unapojua ya kwamba au unapokuwa connected katika ulimwengu wa roho, daima utaona uaminifu wa Mungu katika maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana na lipewe sifa.
Amen.
Hapa ni sehemu ya pili. Hiyo ya kwanza ilikuwa ni kwamba Yesu ametembelea Petro wakati bado hajamwita, na baada ya hivyo kuona hayo matendo makubwa ya kiungu, Petro aliunganishwa na Yesu na kaambiwa na Yesu ya kwamba kuanzia sasa hutakuwa mvuvi wa samaki, utakuwa mvuvi wa watu. Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Yesu akaanza safari yake na Petro kama mwanafunzi wake na wengine ambao na kina Tomaso na wengineo, lakini mara nyingi aliwaeleza kwamba hayuko nao daima, ya kwamba kuna kipindi ataenda kwa Baba, lakini ainuliwe Mungu kwa sababu once you are connected, hata wakati umeenda katika mbingu bado connection yako na Yesu haikatiki. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hapo nilikuwa nangojea amen kubwa ya kwamba hata ukifa ile connection ya kiungu haitaweza kukatika. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwanza unaona Yesu alirudi akamfufua Lazaro, ilikuwa ni kwa sababu ya ile connection ya kiungu ambayo Lazaro alikuwa nayo na Bwana Yesu. Kwa hivyo ikafikia mahali safari ya Yesu ikawadia kwenda kwa Baba, na akawacha wanafunzi. Aliwaambia kitambo kidogo ya kwamba ninaenda kwa Baba kuandalia makao na sitawawacha kama mayatima jangwani. Kwa sababu gani? Kwa ajili ya ile connection. Hata kama bado nitakuwa nimekufa, bado nitakuwa pamoja nanyi. Jina la Bwana na liinuliwe. Ikatokea maajabu ya kwamba Yesu alipokufa, Petro Simioni akaacha Injili, akaamua arudi tena kuvua samaki. Lakini nataka kukwambia tena kwamba hatuwezi jambo lolote pasipo Yesu. Aliona kwamba lazima saa hii itawezekana, maana huyu Bwana mwenye alimfanyia miujiza sasa hatumo naye, ashaaga, ameenda mbinguni. Lakini nataka kukwambia kwamba once you are connected in the spirit, hata Mungu akiwa mbinguni, kwa jambo lolote unafanya duniani lazima atakuja alifanye na wewe.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Hicho ni kiwango kikubwa zaidi cha Mungu kutokea katika maisha ya mwanadamu. Katika hali zote ambazo ulizo nazo, Mungu anaweza kutokezea. Jina la Bwana na liinuliwe. Hapa ni wakati Yesu amekufa na akafufuka. Baada ya kufufuka, alianza kuangalia wanafunzi wake, akaona kwamba Petro alirudia kazi yake ya uvuvi ambaye alikuwa nayo mbeleni. Yesu akamfuata tena, na ilikuwa ni mpango wa Bwana wakaweze kukosa samaki tena, na Yesu aje tena katika roho awaonyeshe kwamba bado ile connection alikuwa na wao bado iko, haijakatika hata kama ameaga dunia. Jina la Bwana na liinuliwe. Sijui ujumbe unakuchanganya ama uko deep sana.